Ripoti za Wasafi News zinatokea mkoani Tabora katika halmashauri ya wilaya ya Igunga, ambapo mtandaoni zimesambaa picha zikionyesha ajali iliyohusisha gari la mafuta na kuwaonesha pia wananchi wakichota mafuta. Lakini pia katika picha hizo ameonekana askari wa usalama barabarani ambaye kwa namna moja ama nyingine hakuchukua hatua za kuwadhibiti watu wale kushughulika na mafuta hayo. Sasa baada ya picha hizo kusambaa mtandaoni na ajali hiyo kutokea, kamanda wa polisi mkoa wa Tabora Richard Abwao ametolea ufafanuzi ajali hiyo ilivyotokea, lakini pia na hatua za kinidhamu zilizochukuliwa juu ya askari huyo ambaye kwa namna moja ama nyingine hakuchukua wajibu wake wa uwajibikaji katika majukumu yake. Kutokea mkoani Tabora, mimi ni MK Magesa na hii ni Wasafi Media.
Mkoa wa Tabora tuna tukio moja pia ambalo limejitokeza la kuendesha gari kwa uzembe na kugonga gari nyingine na kupoteza uelekeo kisha kugonga gari nyingine tena na kusababisha majeruhi pamoja na uharibifu wa vyombo. Hili ni tukio la ajali ambalo limetokea katika wilaya ya Igunga jana tarehe 28 mwezi wa 3 majira ya saa 4:45 za asubuhi katika maeneo ya kijiji cha Igogo, kata na tarafa na wilaya ya Igunga, mkoa wa Tabora, katika barabara kuu ya Igunga Nzega, gari namba T 275 EK likiwa na tela namba T 944 CEY Scania tenki mali ya Goodall Petrol Station likiwa na shehena ya mafuta ya diesel likitokea Dar es Salaam kuelekea Nzega likiendeshwa na dereva Shabani Ismaili Gunda liligonga gari namba T 309 DUK likiwa na tela namba T 302 DWE Scania ambayo ilikuwa linatokea Kagera kuelekea Moshi. Gari hili lilikuwa limebeba mzigo wa mahindi na lilikuwa likiendeshwa na dereva aliyetambulika kwa majina Christopher Agustino Msoso. Na gari hili lilipoteza uelekeo na kugonga gari nyingine tena namba T 195 DSC likiwa na tela namba T 314 DRW, ili lilikuwa linatokea Kongo kuelekea Dar es Salaam, na gari hili lilikuwa halina mzigo. Katika ajali hii ilisababisha majeruhi kwa Omari Nasoro Ali pamoja na uharibifu kwa magari yote matatu yaliyohusika kwenye ajali hii. Aidha, katika tukio hilo askari wa kikosi cha usalama barabarani WP 8032 PC Victoria, ambaye yeye pamoja na wenzake waliofika kwenye eneo la tukio kutokana na pointi waliokuwepo barabarani, alionekana kutokuchukua hatua kwa watu waliokuwa wakikinga mafuta kwenye gari iliyopata ajali. Aidha, alionekana kushiriki kutoa dumu kwa raia kukinga wakati mafuta yakimwagika. Askari huyu amekuwa na utendaji ambao kufuata maadili ya afisa wa polisi na kwa sasa amewekwa mahabusu katika kituo cha polisi Igunga na hatua za kinidhamu zinaendelea kuchukuliwa na jeshi la polisi.